Yes, mtajuaje corona ilitoka Wuhan huko China? Na ikakucha tu hivyo ikaenda kila ulimwengu, kila sehemu bila kulipa fare. Ikafika kila sehemu. Kwa hivyo kuna ni katoko ka virus lakini kalitembea, akalipi fare, kanatembea tu kwa mwili ya watu na kwa misiku na kanafika. Kwa hivyo ndaongea kuhusu wanyama watoko wenye wako na influence na wanaweza fanya mabadiliko. Kulikuwa na muchwa, kamuchwa kalikuwa kameenda hapo kwa mtoni kukunywa maji. Sasa unajua muchwa ni upepo inaweza kapeleka ama katelesi. Sasa katelesa wakati waves ilipika pika hapo kwa mtoni kakachapa kakaingia ndani kakaanza kumesa mesa. Sasa katika hali ya kupika kelele kulikuwa na njiwa ilikuwa iko mahali ikasikia kelele ya huyo muchwa. Sasa wakati alimuona anateremka na maji akakata kijiti kutoka kwa muti na matawi akatupa akaweka across kwa mtoni hivi. Sasa wakati alikuja akakwamia kwa hiyo matawi akajiokoa. Sasa akashukuru sana njiwa kwa sababu njiwa amemsaidia sana. Sasa siku moja katika tu ile hali ya kukakaa na kuchuana, mwindaji binadamu akatoka huko na mshale anataka kuua njiwa. Kwa sababu unajua watu wapendangi kuona ile kitu mzuri ikiendelea wataiua. Sasa huyu mwindaji alikuwa amejificha kwa mti, sasa karibu anafikia hii njiwa. Na ndio mchwa akakumbuka, huyu njiwa aliniokoa siku moja. Wacha mimi pia nimuokoe. Sasa wakati huyu jamaa anajaribu kuvuruta mshale yake alenge, Kamuchwa kakakuja kakauma mguu. Akatoa nduru. Sasa hiyo kutoa nduru, mwindaji akatoa nduru. Njiwa akasikia hiyo sauti akatoroka. Sasa alikuja baadaye akashukuru tena. Kwa hivyo njiwa na muchwa ni wanyama watoko, lakini wana make difference. Kwa sababu binadamu kazi yake ni kuua. Mwindaji anakuja kumaliza tu. Kwa hivyo watu wakuwe kama muchwa na njiwa, watu waishi kwa upendo, watu wapendane, watu walambane. Ukiangalia hapo nilikuwa nimeweka clip moja ya kulambana, lamba lamba mtu, share mtu na mtu kitu, kwa sababu hii channel ni about sharing. Share information. Sasa mwindaji akikuja akitaka kutuua, tunakuwa tumejipanga. Na wawindaji wako, Wawindaji wako hapo wengi, mafisi ziko zimepanua tu mdomo, zinataka tu kitu ya kumeza. Kwa hivyo ukitafakari hayo, tafadhali leo kuwa muchwa, kuwa dove, kuwa njiwa, sherekea na mtu, saidia mtu, inua mtu, ongelesha mtu, saidia mahali. Kwa sababu sharing ni kitu ya muhimu. Share wakati pato huko msima, wakati unapumua pumua na kunyamba nyamba hapo. Fanya hizi vitu wakati upato hizi vitu zinafanyika, wakati zitakwama sote, utashangaa utafanya nini? Utaongelesha nani? Kwa hivyo ukitafakari hayo, tafadhali subscribe and share, share, share. It's another wonderful day, and be a blessing to somebody by sharing. Sharing is the key thing in life, because if you share information, you share anything that you have, life becomes good. And if your neighbor is enjoying and you are enjoying, life becomes good and better. Don't let some influences come around and take the happiness from you. Just share, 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 share. Have a blessed day, and thinking aloud is always, always, always allowed. Take care. Hey, kamata.